Wa hospitali za wilaya, ujenzi wa vituo vya afya, zahanati na ununuzi wa vifaa tiba kwenye sekta ya afya. Pili ni kwenye elimu. Kwenye elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi, mkoa wa Manyara kutoka kwa Mama Samia tumepokea bilioni 23 milioni 674 zimepokelewa kwa ajili ya kutekeleza miradi ya elimu na kugharimia sera ya elimu msingi bila malipo. Kwa kutumia fedha hizo imetuwezesha kujenga jumla ya vyumba vya madarasa 692 ya msingi na sekondari. Aidha, serikali imeweza kujenga shule 8 mpya za sekondari ambazo zimeendelea kusaidia kuchukua wanafunzi wanaokuwa wanafaulu na kufaulu mitihani ya darasa la 7 kwenda kidato cha kwanza. Tatu, sekta ya maji. Sekta ya maji zimepokelewa shilingi bilioni 43 500 milioni na 81 kwa ajili ya kutekeleza miradi 109 ya maji mjini na vijijini. Utekelezaji wa miradi hiyo umesaidia kupunguza shida ya maji iliyokuwepo hapo awali na imeimarisha upatikanaji wa huduma za maji. Nne, sekta ya miundombinu. Mkoa umepokea kiasi cha shilingi bilioni 34 na milioni 13 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya ujenzi wa barabara zinazohudumiwa na TANROADS na TARURA. Uboreshaji wa barabara hizi umesaidia kwa maeneo mengi ya vijiji kufikika kwa urahisi na kuwepo na urahisi wa mwingiliano wa biashara kwa wananchi katika mkoa wetu wa Manyara. Chama cha Mapinduzi hoye! Na Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Ndugu wananchi, kimsingi nikitaja sekta zote Mheshimiwa Rais katuletea ambazo ametuletea katika mkoa wa Manyara, kwa kweli ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 175. Kuna watu wanataka milioni 723, lakini nimeona kwa siku hii muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, ya leo niwatajie tu fedha hizo zilizoletwa kwenye sekta ambazo zinahusisha huduma ambazo tunazitumia na tunafaidika nazo moja kwa moja. Sekta nyingine zilizomiminiwa fedha katika mkoa wa Manyara ni pamoja na madini, utalii, kilimo, mifugo, uvuvi na kadhalika. Hivyo nimeona nitumia fursa hii ya kuadhimisha sherehe kwa kueleza haya machache yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, pamoja na kujionea mengi mazuri ambayo yamefanywa na Mama Samia, lakini wakajitokeza watu ambao watabeza jitihada zake. Lakini ukweli halisi, ninyi ndugu zangu wa mkoa wa Manyara, kupitia leo hapa tunaujua na tunaona kweli au si kweli? Ndiyo, madarasa si tumeyaona, vituo vya afya si tunaviona, juhudi za kusaidia upatikanaji wa maji safi na salama si tunaziona, na bado tunaendelea na muda wake ndio kwanza ameuanza. Huu ni mwaka wa pili, huu unaokuja sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, huu utakuwa wa tatu. Mama Samia atafanya mambo makubwa zaidi. Halafu utakuja mwaka 24, Mama Samia atakunguta mambo makubwa zaidi. Halafu utakuja mwaka 25, Mama Samia atafanya mambo makubwa zaidi. Hapo vipi hapo? Akishafanya hivyo tutampa mingine tano au hatumpi?
Tunampa.
Tutampa mingine tano?
Ndio.
Mitano mingine oye! Mama Samia oye! Ndugu wananchi, wakija kuleta propaganda zao hapa Manyara, waelezeni kuwa hapa Manyara hatudanganyiki.
Makofi mengi kwake, makofi mengi.
Waelezeni kuwa hapa Manyara hatudanganyiki. CCM oye! Ndugu wananchi, nihitimishe salamu zangu kwa kuwaeleza kuwa tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuwaamini wabunge wetu, tuendelee Kuwaamini madiwani wetu, tuendelee kuwaamini wenyeviti wetu wa vijiji na vitongoji wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Hakika viongozi hao wamekuwa wakijituma na kujitolea kufanya kazi kwa maslahi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.